Mzee vipi?
Safi kama kawaida, shwari kabisa.
Kama kawaida. Shwari. Bwana umepiga njano juu chini.
Ndio nafurahi timu yangu, nimekuja kushuhudia timu yangu hapa Arusha.
Eh? Hii nani, hii design ya nani? Nani kakushauri upige hivi?
Hivi hapa Chama Mwamba Lusaka,
Eh? Chama Mwamba Lusaka. Ndio amekwambia mwanangu ukipiga hivi mambo yatakuwa mazuri.
ndio Chama namkubali kabisa.
Unamkubali sana Chama inaonekana. Acha utani. Hakika juzi tu. Ina maana alipokuwa upande wa kule pia alikuwa anamkubali.
Kwa simkubali akiwa Simba.
Akiwa Simba. Lakini sasa hivi nyie si mlikuwa mnasema amezeeka kipindi kile upo Simba mnasema oh hachezi vizuri.
Sasa hivi namkubali akiwa Yanga.
Lakini sasa hivi nini kimebadilika sasa kwake?
Amekuja kwenye nafasi yake nzuri. Amekuja kwenye wajanja wale.
Ah, amekuja kwenye wajanja kwa huko. Kule alikuwa pesa.
Wanaompa pasi vizuri. Anapewa pasi lakini hawezi kumudu, na akitoa pasi hamna anaweza kumudu pasi yake.
Eh. Kwa kule alikuwa anamtegemea.
Anamtegemea sana.
Lakini sio kama huko.
Alikuwa anateseka.
Kwa namna ambavyo unaiona mechi hii ya Coastal Union, unaonaje wewe? Ukiangalia unaona nini hapo?
Naona mimi sisi tutatoka hapa 2-0.
Mbili nyingi.
2-0.
Mbili nyingi lakini kocha hajapoteza hapa kwenye uwanja wao.
Ila muhimu kwetu ni pointi 3 muhimu.
Muhimu kwenu point 3.
Hata goli moja itosha.
Hata goli moja. Kwa hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi wote.
Wewe umetokea wapi?
Tokea Monduli.
Monduli. Ah, Monduli umetoka saa ngapi?
Nimetoka saa 12.
Saa 12 asubuhi. Mapema tu saa 3 hapo ushafika.
Hapo Nengungu.
Eh?
Nengungu hapo.
Hapo Monduli hapo.
Nengungu hapo TMA.
TMA. Sasa kwa vile njiani hapo wakati unatoka kule, alikuwa akusemi semi njiani huko.
Wananisema sema ila na muziki ambao nikiwafungulia huaga na nawapotesha muda.
Ah. Ah, kwa hiyo ndani humu kuna muziki.
Na muziki hapa.
Una mwenyewe ukipita una enjoy.
Na enjoy.
Umekuja na usafiri gani? Daladala.
Daladala.
Kwenye daladala humu ndo alikuwa anakutania tania.
Kwenye daladala ananitania.
Wanakutania nini ambacho alikuwa anakutania sana?
Wananitania, oh, mmetuloga. Oh, kwa vile tumetoka draw na nyie ndio mnatoka na nyie draw.
Ah. Eh.
Na wanafurahi goli lao jana dhidi ya nani?
Ya nani?
Jana wamecheza na Namungo.
Wanafurahi?
Wanafurahi ile nani miguu mitatu ya bajaji.
Ah ah. Wanafurahi ushindi wao waliopata. Hujawakumbushia kwamba tarehe 19 tukapiga?
Nimewakumbushia nikawakumbushia na tarehe 3 Machi 2025 tunakanda tena.
Eh. Tarehe 3 Machi. Yaani wewe ushaona mpaka
Tarehe 1 mwezi wa 3.
wewe.
Simba na Yanga tena.
Kwa ushaona mpaka ya mwezi wa tatu.
Nimeshaona.
Mbona mnaonea?
Tunaonea sana makolo wale.
Eh. Leo bana Diarra hayupo leo. So golini kutakuwa na mtihani leo.
Diarra yupo.
Ah, leo hayupo leo Diarra.
Mambo shwari.
Mambo shwari.
Ukuta ni maukuta wapo.
Eh. Kwa hamna wasiwasi kabisa.
Hamna wasiwasi kabisa.
Kukosekana kwa Diarra hakuna shida.
Hamna shida kabisa.
Yanga ipo kamili bila Diarra.
Naiamini kabisa Simba Yanga.
Eh?
Yanga kabisa naiamini.
Unaiamini kabisa?
Kabisa.
Kabisa?
Kabisa kabisa.
Umetaja Simba hapo au nani?
Simba.
Umetaja Simba hapo, unaiamini sana Simba.
Hamna Simba.
Hamna Simba.
Simba hamna.
Ila ni Yanga.
No, Simba kwisha.
Nani leo anafunga?
Atafunga Pacome, Max Nzengeli na mzee wa mashuti Aziz Ki.
Yeah. Ziki. Kwa matatu tena, sio mawili tena.
Tatu akicheza cheza akiingia vibaya napiga tatu.
Yatakuwa matatu. Akicheza vibaya. Kwa hiyo inategemea na atakapocheza.
Ila wakituheshimu tunakanda zile mbili.
Eh. Bana poa poa ndugu yangu.
Poa poa. Haya.